Baada ya kukutana faragani katika hoteli moja jijini Nairobi mapema leo, wanachama wa jopo la usaili wa mgombea mwenza wa Raila Odinga walienda katika makao makuu ya muungano huo.
Thank you. Yeah.
Katika kikao walichokuwa nacho, walichagua viongozi wao na kupanga mikakati.
Ms. Elizabeth Mayo is the secretary to the committee, and Paul Mwangi is the legal advisor.
Chini ya wenyekiti wa aliyekuwa waziri Noah Wekesa, jopo limewapa wanaotaka wadhifa huo wa mgombea mwenza wa Raila hadi kesho saa 11 jioni kuwasilisha maombi yao.
The committee will avail opportunities to any candidate who wishes to make any presentation to the members of this committee a chance to do so. All correspondence to the committee should be made to the secretary through runningmate@azimio.ke.
Mwenyekiti Wekesa alifafanua kwamba wagombea wanaotaka kujitokeza na kutoa mawasilisho mbele ya jopo hilo pekee ndio watakaoruhusiwa kufanya hivyo. Ikizingatiwa makataa yaliyopo kwa jopo hili, kibarua sasa ni kufanya hima kuhakikisha kwamba mwaniaji urais wa Azimio-One Kenya Raila Odinga anapata mgombea mwenza kwa wakati ufaao.
I'm so sorry.
Hayo yakijiri, muungano wa maendeleo wanawake umejitokeza kumpigia debe kinara wa Kenya Martha Karua ateuliwe mgombea mwenza.
When you see yourself being fought, it means there is something good coming out of there. They would have not been so loud in Kutus if there was nothing in Martha. And she can make a difference, and we know her. This is where we are. We just feel that Martha is the right person.
Mchakato wa kumsaka mgombea mwenza wa Raila umeibua mjadala mkali wa kisiasa, huku baadhi ya viongozi akiwemo naibu rais William Ruto wakidai haiba ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, ambaye ni miongoni mwa wanaoangaziwa zaidi kwa wadhifa huo, ni kubwa sana kutakiwa kufika mbele ya kamati hiyo, ikizingatiwa kuwa aliwahi kuhudumu kama makamu wa rais. Philip Mrutu, runinga K24, Nairobi.